Wasichana wa Kamba wako na mioto sana. Ni ukweli uongo?
Kweli.
Sasa acha tu niendelee kukuuliza kama ni ukweli, hii mioto inafaa izimwe mara ngapi pa in a day? Ukiwa na mzee sasa anafaa izime mara ngapi in a day ndio utulie?
Ona vile utanipea dosi moja na alafu mimi ni Mkamba aje?
Hey, Riku unasikia wewe ndio unataka kuoa Mkamba.
Ikuwe mbili ama tatu.
Anasema dose ni mara ngapi?
Mbili ama tatu.
We, madam, umesubscribe? Tafuta Comrades Flavour. Sawa. The only flavor in the city. No, kabisa. Kazi yetu ni kusumbua na nini? Ni kusumbua mtu. Sasa umesubscribe ama hamna habari? Sina ubaya. Sasa hata leo nimetembea huko, nilikuwa nasumbua tu wanafunzi huko na positive way ya nafanya sensitization, sina ubaya ya subscription. Hata siwasumbui. Hamjaoni sura pale? Ai, kwa nakaa strange sana. Mi si mwizi, ndio maana niko na ndugu yangu hapa na kamera iko hapa. Na hatuwezi iba place public. Ama content creator, kama we ni mtu wa TikTok sana unaweza kuwa umeona hii sura, na ama we ni mtu wa YouTube, tuko based hapo sana. Tuwezi kufanya ma content, general content tu za vitu current issues, and then huwa tunatembea mitaa to mitaa. Hatuko based Machakos, maybe ndio maana mjaona hii sura, but today is our day tu in Machakos. Ni pale tunaipenda sana, ndio maana nimeona acha niwasumbue kidogo pia, muendelee kunijenga. Ni watu wa Machakos waliniita hapa Machakos, lakini naona nikifika hapa kwa ground tena nashangaa kila mtu anijui. Sasa sijui ni kina nani walinichocha, na sina ubaya sana, hii ndo kazi yangu basi. Mko masafari zenu za hapa na pale.
Mm.
Okay, acha nao kama mnaendanga TikTok, watu wanijui wananiwari sana, ama nyinyi si wa Kenya? Najua mjaongea, labda nyinyi si wa Kenya.
Sina wa Kenya.
Nyinyi ni wa Kenya?
Mm.
Wa Masaku hapa hapa tu kama foreigners. Maana channel kama hii kuiangalia ni free tu, sina hata subscribers.
Mm.
Sasa si ya mkora jamani. Ingekuwa mkora wa Kenya wangenifikisha. Na tumekuwa Machakos, hizi video zote hii ni ya Machakos, acha nikuonyeshe. Machakos, Machakos, hii ni Machakos tu. Machakos tu. Sasa tumekuja huku kazi yetu tena iko create awareness. Tunataka support. Hii si ya siasa, ni ya kusubscribe tu. Hata wifi iko on. Sitaki mtumie wifi yenu, sitaki mtumie data yenu. Na ni kazi yangu, nyinyi ndio mnanifanyia favor, nyinyi ndio mabosi wangu. Na niwaambie pia nimejibeba aje juu siwezi kuja huku bila kujibeba. Unajua sisi tunasemanga ukienda kwa wageni lazima ubebe kitu. Na nikiwaona hivi siwezi waacha hivi. Tafadhali tunawaomba hata washa tu simu tu wifi tu. Mami naomba. Ama nipige magoti ndio mnishukuru. Wakamba ni watu roho safi sana. Najua roho zenu ni safi ya mwezi niacha hivi. Si ndio? Mkuu. Niangalilie hapo Comrades. Ah, wifi.
Yenye inasema Steve iPhone.
Eh. Eka only me 14, small letters, only me 14. Ah, small letters zote. Only me 14.
Iko na space.
Only me small letters 14 ya 14. Imekubali?
Only me?
Yangu imekubali.
14. 1 4.
14.
Yeah, 14.
Kama pia ina space.
Eh, yeah, hakuna space anyway. Imekubali?
Mm.
Sasa enda tu YouTube Comrades Flavour.
Share subscribe.
Basi thanks sana. Hebu nione, unaweza kuwa umenichocha mkuu, unajua hapa Kenya siamini kila mtu. Vile amniamini hata
Zi hapana, nisha subscribe.
na mimi umepata.
Naenda kuangalia.
Sasa hapo COMRADES FLAVOUR. COMRADES FLAVOUR.
Ayo amesubscribe.
Tuli simu yangu ndio inaenda kuzima sasa iko slow a bit.
So,
Yeah.
haikupendi ama ni mimi sina dira.
Haiendi.
Ah, ndio hiyo. Na 522K subscribers.
Mm.
And you tell a friend to tell a friend. Already you've told your husband, now you tell a friend. Kazi yetu kubwa yenye tunafanya, hata nitawacha mtawatch baadaye. What we do sana sana ni civic education. One, ndio maana tuko hii area sana. One about diseases. Nimeona hata huku ni medical, technical. Na naona wengi hii medical ni ya manurses wengi, si ndio?
Eh.
So we are trying to create awareness. Juu saa hizi sijui nyinyi ndio mnaishi Machakos, labda mniambie. Kuna high rise of HIV AIDS, especially place kama Nairobi. Huku Machakos pia ni kubaya.
Yeah. It's too risky pia.
Hmm?
Ni risky pia.
Ni risk ama ni kubad? Kuna high watu ni wengi au mkuu wewe ndio mtu wa ground.
Eh, ni kubaya, ni kubaya.
Ni kubad. Huku pia kunasemekana ni mbaya mbaya.
Ni mbaya mbaya.
Na mimi na nyinyi mnaishi pamoja?
Mm.
Same house. For how long saizi?
2 years.
2 years. Katoto ama bado kako?
Half.
Ako. Ah, ule buni ona picha yake hapo.
Eh, walai mimi.
Mbona nawashuku baba? Kako how old?
Yes, I 1 year.
Hmm? Oh. Mlimpangia ama alikuja kimakosa?
Amepangiwa. Yeah.
Ni wake I hope si wa jirani. Wasichana huku nimesikia Wakamba mnapanga wanaume.
Ni wake. Hakuna.
Eh, hebu nione pua yake.
Hmm? Eh, walai naona.
Au kumcheza.
Hapana.
Uko sure?
Sure.
Unajua natembeanga na ile mashini. Hiyo ndio Wakenya wananijua nayo ya DNA. Niende. Shiki niende.
Hey.
Mkuu uko confident?
Ah,
Kuja usimame hapa kwa uko confident niende tu. Tafadhali tu. Kwanza salimia Wakenya waambie karibu tu Machakos County.
Wakenya karibu tu Machakos County.
Wakaribishe kwa Kikamba.
Kikamba.
Kama hujui Kikamba.
Naijua.
Waambie wakaribu. Kuja tukaribia bro, usiogope.
Ni karibu kwa Masako. Ni Misieni.
Ah, waambie wewe usiogope, hao watu watakufanya nini?
Okay. Ni karibu kwa Masako ni Misieni.
Ni karibu kama saa kono msieni.
Eh.
Hiyo inamaanisha
Ni karibu huku Machakos, huku ni nyumbani.
mtoto ni umesema ni wake.
Eh, mtoto ni wake.
Na mimi nikiendea mashine aibike utafanya nini?
Weze ni very sure ni wake.
Bro, saizi ukipata mtoto si wako utafanya nini? Unajua hiyo pia ni kitu watu wengi hawajui. Hmm? Acha tusimame hapa tu tueleze tu mbele yako. Okay, mami come. Mami kuja tu, usiachwe nyuma. Kuja hii side, mkuu. Ukipata mtoto si wako juu hiyo nafanyanga free testing Kenya nzima.
Mm.
HIV ndio sifanyangi live. Juu hiyo mnaweza faint. Juu watu wengi hata waliobeba huwezi jua kama wako nayo. Si ni ukweli?
Mm.
Mkuu kuja hii side, mami akuje hii side ingine. Juu wewe ni mrefu sana unatushida urefu. Acha yende apande ngazi akuje hiyo side. Ukipata mtoto si wako.
Saizi nipate mtoto si wangu.
Mm.
Eh, naweza jaa mbaya sana.
Utamfanyia nini?
Utaja ngori. Lakini sidhani haizi kuwa rahisi. Babe, si sura ni yetu hata.
Eh.
Ah, hiyo ndio atakwambia. Kwanza huyu mpole. Eh. Unakwanga mpole hivi?
Yeah.
Unachokozanga kweli?
Ah, bibi kuchokoza.
Nyi wote ni wapole hivi?
Eh.
Walai. Mnanga mambo mengi.
Mm.
Nani ako na mdomo hapa kati ya nyi wawili? Hmm?
Obvious yeah.
Huyu ako na mdomo huyu vile ni kashai. Unakwanga shy?
Hey, ah, si vile ni kwa watu tu.
Kwa watu, shy kwa watu.
Watu hujazoea.
Eh, watu kama sijazoea, but when it comes to mtu nimekaa na yeye.
But kitu nakupenda nayo amku about despite everything, si ndio? Mlisonga. Is he a responsible person? Hapa pia una report mwanaume yako.
Ah?
Is he a responsible man?
Yeah, he's a family man.
Can't say that.
Alikuacha peke yako ama alifight na wewe?
Hapana.
He's been with you.
Yeah, he's been with me.
You are proud of him.
Yeah. Sana.
Najua dowry hajalipa, si ndio?
Tunapanga.
Usiseme mwanapanga, ni wewe unalipiwa, ni yeye niambie. Hii process itachukua how many years?
Mbona hii mwaka ikiisha kuna plans za kuja kujionyesha kwao.
Wazazi wanajua unaishi na yeye.
Mm.
Introduction umefanya?
Kwa madhe tu lakini.
Kwa father unaogopa father?
Ah, father ni mnoma.
Mbona hutaki ya face father? Na kama ni mokora?
Eh, Fadhe ni mtough.
Eh?
In a way like ni mtough. Anataka like something iko eh?
Pendi jokes. Pendi jokes.
Eh, apendi jokes. That does not mean Maria anapenda jokes, but you know, I'm that close to mommy. Naweza share na everything.
Oh.
Yeah.
But how is maisha so far as a young mother?
Very good. I can't complain for sure. Everything is very okay. I feel good being a mother. Start my age.
Kwani age yako ni ngapi?
Hmm?
Age yako ni ngapi?
20.
Fit.
Mm.
Ile ndugu. Bro, uliongoza tu mtoto ajoin hivi uka teka kitu ndani ba. Eh?
Eh, lazima lazima.
Ama ni maisha. Okay, sitaki kuwajudge.
Mm.
But I hope you are serious with love. Hmm?
Mm.
A lot. I hope tu mko. I hope tu namfikisha juu. Me most of the times naambianga men, don't take even these women for granted.
Mm.
Alikupeleka wapi Mother's Day?
Nipelekwa huko Masi Resort.
Hmm?
Masi Resort.
Ni ile sijui. Bwana anakukunywisha pombe. Unajua nikisikia resort naona pombe. Unakunywa pombe?
So tulienda tu tukaswim na mtoto just we were there just because of mtoto, kuna swimming pool, kuna hiyo trampoline, hizo vitu za watoto za kuchezea.
Oh, kuna swimming. Oh, kuna unajua mimi nikisikia resort na ushamba yangu, najua ni pahali wanauza pombe na nini.
Mhm.
Ah, but if you are responsible bro, it's a very good thing.
Asante.
Vile mlikuwa mnapanda hivi, saizi ni saa ngapi kwanza? Saizi ni 3:48.
Mm.
Sitaki kuharibia program, lakini nataka kuwa surprise from Comrades Flavour because kazi yangu ni flavor. I have to flavor this relationship. I have to flavor hizi sura msmile. Ama mlikuwa mmepigana sumu? Mlikuwa na kakesi?
Hapana.
Unajua naona mmehuzunika ama mko shy mkiona kamera.
Hapana. Mm.
Ah, kidogo tu lakini si.
Hii ni shyness.
Mm.
Nataka kuuliza madam, unataka kukula nini sasa na mtoto na mzee? Ama unataka kupeleke wapi leo? Ama Saturday?
KFC. KFC.
Eh?
KFC.
KFC.
Mm.
Sana mnapenda KFC. KFC ya bucket. Nataka kuwatolea. Bucket ni pesa ngapi? Huku. Hatusemi hiyo bucket, utajulia pesa huku.
Mhm.
KFC, bro wewe unapenda KFC?
Mm.
Haya. Au msichana sasa kukuinfluence upende. Wewe unafaa kuwa unasema mudhokoi unapenda KFC.
Hapo.
Amekuinfluence sana, but si mbaya.
Mhm.
Mimi nataka kuwa treat kidogo. So kati ya KFC na kuku kienyeji mna choose gani?
KFC.
Sawa, nitawatolea KFC na nijaze na kuku kienyeji. Niliambiwa huku kienyeji kubwa ipiti 1200 sijui 1300, si ni ukweli?
Mm.
Niliambiwa hapa kwa Wakamba kuku iko available sana, na niko na condition moja.
Mhm.
Mimi mara mingi kazi yangu ni kuangalia wanaocheat na wanaochitiwa. Siangalii na nia mbaya, naangalia tu kukusaidia usiishi kwa giza na hujui. Ama mami udhani umezalia mtu, kumbe si wewe peke yako, mko wengi. Unaweza kuwa unavumilia, mtavumiliki, si ni kweli? Unaweza kuwa anatafuta, analeta kidogo, anapatiana pale kwingi, si ni kweli?
Mm.
Mimi hiyo ni nyinyi muagree.
Mm.
Kazi yangu ni rahisi.
Mm.
Naangalia simu yako kama uko na mpango wa kando, angalia simu ya mama kama kuna mpango wa kando. Ukiwa na mpango wa kando, msahau KFC
Mm.
Na hiyo kuku kienyeji.
Mhm.
na kuku kienyeji.
Zote zinaenda.
Asante. Huwezi kuwa na mpango, kwani uko na mpango wa kando wangapi ushaanza kuteta?
Ah, mi
Yenye ushaanza kuona kuku ikienda.
zi hapana, mi siwezi, mi nakuanga very loyal.
Unajua mdomo husema ila matendo ni kwa simu.
Mhm. Si ndio?
Anaweza kuwa anakuchocha hivi akikuweka huko kona, kuna mwenye ameacha huku nyuma, si ni kweli?
Mhm. Mm.
Ni vizuri kama wewe umesema uko 20, ni vizuri niangalie na niwaambie tu kweli. Nikwambie kama ni vizuri uendelee na masomo, wachane na mwanaume, ama kama ni mwanaume mzuri muendelee, Because watu huanza somewhere.
Mhm. Si ndio?
Hata saa zingine mapema ndo best. Ikifika huko 25 ushamalizana na mambo za ndoa.
Mm.
Unahisi ndoa, mambo za kuzaa unashughulikia vitu kubwa. Si ni ukweli?
Mm.
Na kama unaiogopa, yeah,
Azi.
Hapana, hapana.
Mimi nawaamini. Babes, nakuamini.
Sasa.
mimi mnaniambia tu nianze na simu ya nani?
Mm?
Simu ya nani ndio mimi mnaniambia nianze na simu ya nani?
Babes, unaniamini?
Mm.
Sijui hata sisi tulikuwa tunaitana babes, saa hizi tunafanya hizi kazi. Tuligongewa katoroka.
Mm.
Sisemi mnagongea.
Azi, mambo yangu hawezi gongewa.
Umejiamini.
Tumetoka mbali
Kazi unafanya safi.
lazima.
Nilisikia Wakamba wako na mioto. Mnakuanga na mioto? Nasikia mnakuanga na kuna mioto sana.
Sana. Ai sana.
Ai. Kwani hii dose mnaitaka mara ngapi kwa siku?
Eh.
Niambie tu.
Hakuna vile utanipea dosi moja na alafu mimi ni Mkamba aje.
Hey, Riku unasikia wewe ndio unataka kuoa Mkamba.
Ikuwe mbili ama tatu.
Anasema dose ni mara ngapi?
Mbili ama tatu.
We, 3 times 1. Na jamaa amejaribu bado amenona tu.
Pia ame maintain.
Hey, inakwanga kwani ni iko kwa damu yenu ama ni nini amtulii? So asipocheza vizuri,
Mm, mambo inaenda pengine.
sijui niulize huyu pia. Mambo baby girl, umesubscribe? Kuja nikuulize swali kwa kamera, sina ubaya. Huyu alikuwa ananiambia kitu unaweza. We ni Mkamba? Hebu salimia watu kwa Kikamba.
Mwasea.
Ah, okay, nikuulize swali. Nasikia Wakamba wako na mioto, ni ukweli? Wanawake.
Mm?
Wanawake wako na mioto.
Sijui.
Uko sure? Uko na mzee? Una tukutafutie. Wewe hutaki kuniambia ukweli.
Hapana.
Wewe unawaficha. Anaogopa kusema ukweli sana.
Sana.
Nini ni?
Mioto. Yaani ukiwa Mkamba lazima ukule njugu vizuri na mkombero. Ama otherwise ikikulemea ni noma. Ni ukweli. Sema tu ukweli, hatutakujaji.
Ni kama ni kweli.
Ni ukweli. Hey, na wanaume hapa
Comrades Flavour, si ndio?
ni hiyo, but hiyo mimi swali ndio nimekuuliza.
Leo naiona wasiwasi, unafaa kwanza nishangae kwanza juu leo nimeiona na naiona kwanza.
Hiyo ndio inakushtua. Ni sawa, nituuliza tena Mkamba mwingine. Sawa sawa, umesubscribe?
Eh.
Ambia kila mtu asubscribe. So ni bro, una survive aje? Push ups ngapi per day? Juu hiyo pia inataka nguvu.
Mm. Ah, ukikula vizuri una perform.
Eh?
Unakula fit.
So asipocheza vizuri na sawa.
Eh, inakwanga hivi hata pia najua like kama ni Mkamba inafaa.
Hapo no umeenda nje. Ai.
Eh.
Oh.
Mm.
Sijui niite Mkamba wa mwisho. Na wanakimbia haraka bana.
Ita ule mwenye amevaa pink.
Nani? Amevaa?
Ah, ameenda mbali.
Pink girl. Ai,
Ameenda mbali.
kwani ako na mioto? Ah, ah, acha
Tutaona mwingine.
ni wewe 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 wewe, dakika moja tu. Acha akuje. Acha akuje tu. Hey, hii swali lazima niulize. Kenyans, just bear with me because I'm seeing this and this is one thing I'm witnessed in Ukambani, na mimi sitaki kusema Wakamba ni wabaya.
Mm.
Tunataka tu tujue ukweli. Kuja tu mami, usiogope. Uko salama ama unaogopa kamera? Ama kuna dhambi ulitenda? Uko salama?
Mm.
Mimi nilikuwa nauliza swali tu, nikasema acha nikuulize. Si wewe ni Mkamba?
Mm.
Hebu tusalimie kwa Kikamba tu. Ah, usiogope, kwa Kikamba unasalimiana.
Ati ndata.
Sasa nikuulize swali, kuna discussion ikapi imeibuka bayana, na nikasema nisiseme mtu mmoja ama wawili, wewe ni watatu, nauliza swali.
Mm. Mm.
Naambiwa hivi, na tuambie ukweli, usifiche mtu, hati wasichana wa Kamba wako na mioto sana.
Mm.
Ni ukweli uongo?
Kweli.
Sasa acha tu niendelee kukuuliza kama ni ukweli, hii mioto inafaa izimwe mara ngapi pa in a day? Ukiwa na mzee sasa anafaa izime mara ngapi in a day ndio utulie, eh? Lakini cha muhimu mioto nayo iko, mtu anawaoa lazima kuwe na nguvu.
Ha? Wewe umeolewa?
Ai, hapana.
Uko na boyfriend?
Eh.
So njugu anakula vizuri. Acha nikuache tu uende. Acha nikuache uende. Sawa. Hey, nimekubali. Mkuu, hapo uko na wewe pia ni Mkamba.
Hapana.
Ai, hapa Mkamba sidhani kama anaweza zima hii mioto.
Ah, Mkamba wewe.
Hii naelewa kwa nini Mkamba hata mimi siwezi. Hii ni moto. Hii ni moto kama ni hivyo nimesurrender.
Wow.
Hata mimi nifanye. Nilisema simu, nataka kuangalia simu kama hizo mioto zikadi kwa simu.
Mhm.
Si tulisema simu ikiwa safi, mnasahau KFC.
Hapana. Hapo sasa.
Utasahau aje KFC jamani? Eka password.
Eh, aje.
Ai, lakini hiyo mioto ndio mmenishtua. So guys, if you are anywhere in Kenya, come to Machakos, ka uko na mioto. Najua tu wanaume wa mioto sana Kenya ni Wakisii. Sasa wanaweza endana na Wakamba, si ndio?
Si ndio?
Kama ndio maana jamaa amechoka tu, yani amechoka tu. Mimi naweza nani amechoka, kumbe ni kazi kuchu. Eh, hiyo uzimi hapana. Hiyo kwanza inataka an idler. Ndio uzimi moto lazima ukuwe idler. Juu sasa hii huwezi kuwa busy na uzime hii moto the same time. Acha niangalie. Mimi nikipata makosa na cancel leo, hata sitaki kuangalia zote.
Mhm.
Angalia tu yenye nimepata, nikipata kwake, nikipata kwa... Leo usiku una delete hapa bwana.
Ah, sijavuta.
Mimi nakuona uko busy. Ushaona yellow dot mami, yellow dot. Ukishaona yellow dot bwana, naambianga mwanaume get ready. Una deleting messages.
Hapana.
Sema ukweli.
Ziko tu hapo.
Umefanya hadi ni confirm hii namba niangalie kama ni mimi bwana. Unajua mtu anaitwa Steve? Okay, mimi pia naitwa Steve, lakini sidhani ni mimi mkuu. Unajua mtu anaitwa Steve? Hmm?
This is my friend.
Your friend. What extent of friendship do you have with Steve?
Just a friend.
Just a friend.
Yeah.
Okay, help me understand. Unajua ni wewe unaijua zaidi.
Mm.
Bro, on 5th of May, hii tu May. Naona mtu amemtext Steve, wamekoliana, bibi yake anamwambia I hope I should not be worried. First day sex unajua ni risky na hapa ni Machakos. Jamaa akamwambia don't worry at all. Ni sawa. I will just consider your proposal. I just hope you are single. Unajua kutrust mtu day one si rahisi. Jamaa akamwambia take your time whenever you ready na kuhamisha Nairobi. Kama unataka kuchomwa na jua hapa Machakos forever. So tena ni Steve wa Nairobi.
Bro, kwaje?
Hey, umesubscribe?
Eh, kwaje?
Ningekuuliza swali lakini niko tu in the middle of something. Ambia wa subscribe. Mkuu, subscribe. Hey, ama ni mimi bwana. Jamaa akamwambia take your time whenever you are ready, ni kuhamishe Nairobi ama unataka kuchomwa na jua hapa Machakos forever. Huyu ako na kiburi sana, huyu si mimi. But if you are serious, I'm serious as long as you will love my kid as your own. Sawa. Mami, ami ni nini bwana? Ati nishafika job, hope you slept well, you can't wait to see you again.
Hmm?
Jamaa kama ni sawa. Mimi nililala late, I was trading the whole night. Acha nikutumie kitu ya ice cream. Ah, mimi si trading. Bibi yake akamwambia you are so romantic. 3K yote, thanks sana. I love you so much. You are welcome. I told you broke boys will make you look old. I hope you are still thinking over what we said. Akasema mimi nishaamua. End month is fine. I'm ready to start a life with you. Hata mimi macha imenichosha.
Hmm.
Yeah, we'll call you after the job at sawa, I love you. 10th May juzi tu. Morning babe, thanks for the breakfast. We are doing fine. Huyu si mimi, situmangi breakfast.
Ah, dunia.
Wewe ndo nani lakini? Na tuongee tu kweli. Ushaniambia mambo mengi najua ni kitu. Hmm? Is it like a boyfriend of yours? A new catch.
Just a friend.
Na mlifuck day one. What happened?
Ni rafiki tu.
He, haya. Hebu ona hii message, hii ni message ya nani?
Amezisikia zote, hawezi kuwa ati hajazisikia.
Nani alikuwa anaandika hivi?
Ai, babes, hizo si zangu.
Steve ni nani?
Si zangu. Siwezi kuwa like nilikucheat. Sana kucheat aje. You're just there.
Sasa hizi kwa zako hii message imetoka wapi? Steve ni nani?
Tuongee.
Ni rafiki yangu.
Tuongee tu kweli tusifichane mami. Yes, be honest. You fucked with this guy day one. True or false? Just be honest. Sita kujudge.
Fuck na yeye.
Mlifuck. Unasema you should not be worried, meaning you fucked without a protection.
No.
True or false? Ongea tu kweli. Mimi nitakutetea ukiongea ukweli.
Hapana, sikufuck na yeye.
Hmm?
Sikufuck na yeye.
What were you not worried on day one?
You know when you meet his friends, you just make time, good time.
And you fuck.
So we didn't fuck.
What are you not worried? Sex day one ni nini? Kwani kuna another meaning ya sex?
Hapana.
Hmm.
Mm. Hapana, sikufuck na yeye.
Mbona usemi ukweli mami? Na vile umekuwa tu good friend wako sasa.
Sikufuck na yeye. Siwezi fanyia bwanangu hivyo, sikufuck na yeye.
Huwezi na unataka kumove na mtoi.
Hapana.
Bro, unachezewa bwana, unachezewa.
Guy T. Vile tumetoka mbali shwari. Lakini sisi yake naonanga kila siku.
Hizo siwezi ona, hizo zi deeper connection. Kuona simu kila siku si kuona messages.
Mimi tangu lini umeanza kuwa na marafiki wanaume?
Trader, sharp boy.
No, it's just my friend. We just met. Amekuwa tu akinitumia screenshot of investments, forex, hizo vitu za trading and stuff. So it's just my friend. Not to buy. Is it bad your friend?
Yaani
Na nini unataka kwenda kufanya naye Nairobi na mtoi?
Hakuna kitu cha kwetu.
Lakini day one mna smash.
Hatukusmash. I didn't hit to me.
Kwani hii message na message hii ni nini? Ama mimi naona vibaya. Mkuu hebu niambie hii ni nini?
Hatukusmash.
Sasa, si hiyo ni wale smash tu. Si mimi najua mtu mwongo na mtu.
Day one shwari. Kwani ni nini? Kwani mechi utosheki ama ni aje?
Hapana, hatukusmash na yeye. Zilikuwa tu text.
Na text gani hapa hivi?
Hata sheki. Si umesikia akikwambia tu vizuri hapo mioto ni mingi.
Sasa ni gani?
Utosheki, utoshekangi.
Natosheka.
Ha?
Natosheka.
Hii ya gari hii yenye huyu jamaa anakuambia the sex day one ni gani?
Hayo si siwezi fanyia bwanangu kitu kama hiyo.
Haya.
Ndio nikikwambia penye tumetoka mbali na huyu demo walai. Na si hata unaendanga church, mbona ucheat?
Siku cheat.
Hmm. Sasa ni gani huku cheat na umesmashiwa?
Eh. Sikusmashiwa. Huko ni evidence nimesmashiwa.
Hebu ngoja. Hebu niseme ilikuwa day gani?
Si ziko hapa zote. Ha. Hii
Hiyo siku ya kusmashiwa ilikuwa day gani?
hata wamekutana day one, 5th May jamaa ni kama mlismash hata kama bado hujui jina, ndio maana akakutext jina sijui save ama nini. Hadi ukamwambia I should not be worried. First day sex unajua ni riski na hapa ni Machakos.
Day babe, umesmash na tuko na mtoi. Kwani ya shwari?
Babe, siku smash.
Sasa ni gani?
Unataka kwenda kufanya nini Nairobi na mtoto? Una breakfast ukulangi breakfast kwa nini? Na hizi lunch unatumiwa.
Wana
Eh, ama ni nini sikupatii? Ni nini sikupei?
hapana.
Sasa na ukasmash aje?
Hapana, tu kusmash.
Hadi umeplan unaenda Nairobi.
Hiyo ni kitu ipo tu kusmash.
Juu ya 3K. Kwani mimi si romantic? Ama mnataka romantic gani siku hizi?
Si 3K pia unanitumianga 3K in a day kama yeye. Hata heri Steve, huku nitumie 3K.
Sita mara kwanza sikupatana uliniambia mimi ni tall dark and handsome.
Eh, lakini
Hmm.
ufanyangi kama Steve ananifanyanga.
Kwani siku hizi mapenzi ni pesa? Ama
Hmm. No money no love.
wewe acha za hapo bwana. Hai. Alafu nasikia tena
Kwani huyu si ni stranger already unampenda?
Ah?
Unapenda huyu Steve? Hmm?
Eh.
Unampenda?
Mm.
Mlifuck day one.
Lakini heri yeye.
Mbona upendi boyfriend wako?
Hmm?
Mbona upendi huyu?
Mbona simpendi?
Hmm.
Si ati simpendi. I just met Steve. Yeah, and amekuwa akinitreat poa.
Hujakuwa ukitreatiwa poa na huyu.
Amekuwa akinitreat yeah, but nilipatana na Steve, that is it.
So who do you love?
I love Steve.
So unataka kwenda kuishi naye Nairobi?
Na mtoto.
Hmm?
Mm, nitaenda na mtoto.
Ah, siwezi enda na mtoto wangu. Kwa mtu mimi sijui nafanya nini hapa. So unipendi.
Mimi sijasema hivyo.
Mm.
Ati nitaenda na mtoto.
So ukienda umaanisha unipendi.
It's not that way. Si nimekwambia like treatment napata kwa Steve si yenye napata kwako.
So unajua hata nimeshangaa huyu dem ameweka nails mpya na sijampea do. Unaona hadi ako na nails. So hadi alikuwa ananiforce nimsongee nywele.
Unafanya kazi gani?
Cashier.
Hmm?
Cashier supermarket. Settlement.
Oh, kwa super.
Mm.
Oh.
Ai, hapana, hapana.
Bro, mi nisha kuonyesha mwenye macho ambiwi tazama. Mkipenda kuendelea, mimi ni mwaheshimu. Unampenda?
Hapana.
Umpendi?
Mm. Sasa simpendi. Nishapenda Steve.
Napenda Steve.
So ulikuwa unanionyesha peni kwa nini?
Steve wa Nairobi wa trading.
So
Mm.
Ndio watu wa trading hiyo ni wabaya. Naona wamerarua rarua huku Machakos. Ni wao wanawazimia moto hii side. So unataka kuenda na mtoto wako kwake?
Yeah, nitaenda na yeye.
Unamtrust?
I'm going to trust him.
You think he's genuine?
I think so.
Ukipata ako na demu huko?
Sidhani kama ako na yeye, aliniambia hana. Na even texted me to get a proposal.
Nikwambia ana.
So I don't think.
Sawa. Mtoto akililia wembe saa zingine mpe panga. Mtoto mdogo,
shika simu yako. Sinifuate kwangu. Sawa.
wewe sijali. Wewe shukuru tu Mungu.
Ah.
Mami hata uko apologetic. Sina kadogo kapoa, kafurumbanya kako. Lakini mioto ni ile ile ya Ukambani, hiyo walizaliwa nayo, hata yeye amesema haizi sawa. Anasema ukweli Sharp Boy, tafadhali Sharp Boys of Nairobi, we respect you, we love you so much, but you are going too much. This is deep. Hata kama ni kutafuta, tafuteni tu huko Kisumu bana. Hapa Ukambani mmeharibu hawa watoto, mnawadanganya na pesa. Kila mtu akuwe forex trader jameni. Hey, cameraman, mengine ni ya kulia. Till next time, see you when you see us. Bye Machakos.